Lakini kwa kama kulikuwa kuna utata, goli inaonekana offside. Nyie mmeona vipi?
Kwanza nashukuru Mungu mechi imesha salama. Hasa kubali kushinda sio mshindani. Tumekubali tumefungwa 2-1 ndo mpira. Lakini vijana wangu kipindi cha pili kidogo ndo damu ilikuwa imechangamka, sio kama kipindi cha kwanza. Tumetengeneza nafasi, tumetumia nafasi moja moja, tumefunga goli halali kabisa, lakini lazimeni amekataa. Na mimi kila siku nalia na marefa wetu. Hawapo makini marefa wetu. Lile goli la pili goli halali kabisa. Mimi nimeenda pale nimeangalia kwa TV pale. Goli halali kabisa mpaka mtangazaji wa nani Azam Media anakuambia lile goli halali kabisa. Lakini ndo refa ndiye yeye ndo mwene maamuzi. Hatuna jinsi.
Okay, makosa ya vijana wako unahisi yalikuwa wapi? Kipindi cha kwanza walikuwa wako chini sana, lakini kipindi cha pili tumeona wamebadilika na wameweza kupata goli moja.
Fainali siku zote zinakuwaga ngumu. Kipindi cha kwanza walikuwa kama wanavyosema walikuwa chini, lakini kipindi cha pili nimeona wamechangamka. Tumepata goli moja moja, tumekataliwa. Ndio mpira siku zote una matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna kupata sare. Lakini kila siku mimi nalia mnaponioji, marefa wetu wa kibongo. Marefa wanatuonea sana. Marefa sio kabisa ni marefa hawa. Tumenyimwa penalti halali, mtu kaunawa kama sisi tulivyonawa. Refa yupo mbele yake anafanya hivi kabisa, anakataa. Kaikataa kafanya hivi kabisa. Goli la pili ile goli kabisa. Refa anataka kuweka kati yule mama muda mrefu kaweka bendera juu, kumbe wala sio offside. Mabeki watatu mtu anaenda kupiga kichwa, unasema offside, offside ya wapi? Lakini ndo mpira, ndo tutafanya nini? Finali tumeshapoteza, tunajazali kwa mashindano yajayo.
Malalamiko ambayo yalikuwa yanafanyika jukwani, wewe unahisi kama bingwa aliandaliwa au ndio mpira?
Amna, mimi naona ujue mshabiki siku zote akiona kama timu yake inaonewa kama vile lazima atafanya nini? Fanya tempa kama zile. Ile pale ile inakuwa kama ni tempa tu. Ndani ya dakika 45 kuna tempa nini, kila mtu ana akili yake. Kwa mimi muda mrefu nilikuwa nimekaa tu pale. Sijafanya fujo aina yote, nimetulia kwa sababu mimi ni mtu wa mpira, nimetulia, sijafanya fujo aina yote.
Okay. Mmebakiza mchezo dhidi ya Mwadui kesho. Baada ya hapo mnacheza na Simba. Kwa mahesabu ya haraka kwenye ligi namaanisha. Kwenye ligi, acha FA kwenye ligi.
Ya Simba si halali.
Kwa hiyo haijulikani.
Ya Simba
Wao wanapiga mahesabu, wao wanapiga mahesabu kwamba tarehe 3 ndio wanatangaza ubingwa kwenu.
na sisi kama wananchi, sisi ndo wenye timu yetu. Na sisi wale Yanga ndio tunawapa hela, sisi tunaenda uwanjani. Bila ya sisi Yanga sio kitu. Bila ya sisi wananchi Yanga sio kitu. Mechi ya tarehe 3 haipo kama sisi Yanga Afrika. Wao wamekimbia tarehe 8 aibu, kwa kula 5 bila wale. Wamekimbia aibu tarehe 8. Na sisi tarehe 3 hatupo. Wamtafute mtu wa kucheza naye. Tarehe 3 sisi hawawezi sisi wao yani waombe dua tukutane nao kwenye FA. Lakini mechi ya ligi sisi
Tushamalizana nao sisi.
hatuijui kama sisi wanawake.
Tushamaliza brother. Mimi bwana napenda kuwapongeza vijana wangu.
Tumeshaimaliza mechi ya ligi.
Napongeza kwa mashabiki wa vijana wangu.
Inakuwaje bwana?
Niambie ndugu yangu uko vipi?
Kama kawaida.
Kama akawa niambie.
Matokeo
Matokeo sio mazuri. Kwa sababu haiwezekani Karia yuko uwanjani afu akabidhi Yanga kombe. Hiyo haijawahi kutokea. Lakini Yanga msimu huu kwa sababu anapenda kuonewa. Yanga Princess alinyimwa ubingwa dakika za mwishoni. Simba alipewa dakika 93 kule Dodoma. Alipewa ubingwa dakika 93 baada ya kupewa penalti. Yanga hii Yanga 2020 ananyimwa ubingwa. Penalti mbili amekataliwa, goli zuri amekataliwa kwa sababu Karia yuko uwanjani, Karia hawezi kutupa kabisa sisi kombe. Yaani Karia hawezi kutupa sisi kombe msimu huu. Lakini nawaambia kwa sababu uchaguzi ni kesho kutwa hapa. Afe kipa, afe beki, Karia arudi madarakani. Nakwambia hivi, afe kipa, afe beki, Karia madarakani arudi.
Lakini yuko peke yake, wapinzani wake wote hawapo.
Blaza wako wawili, yatamkuta Malinzi anarudi tena kama ya Malinzi. Yatamkuta Malinzi. Nakwambia uchaguzi haupo tarehe 8 mwezi wa 7 ambao Karia hawezi kurudi madarakani. Yatamkuta Malinzi tena. Yanga we, nakwambia Karia yuko uwanjani, Karia yuko uwanjani, akabidhi Yanga kombe, haiwezekani. Lakini nakwambia msimu huu Karia jinsi unafanya hivi, bingwa mwakani anapata milioni 500. Kwa marefa hii, kwa marefa hawa, kwa marefa hawa, kwa marefa hawa, mwakani atakufa matakufa mtu. Mwezi wa 9 nakwambia ligi kuu Tanzania bara marefa watakufa uwanjani. Haiwezekani ujinga kama huu ambao unatokea. Nakwambia tena mwezi wa 9 ligi kuu inaanza upya tena ya mwaka 2021 2022. Kwa marefa hawa tutaokota mtaani, watakufa.
Kwa hiyo kama Yanga wakiingiza timu tarehe 3, wewe uendi?
Blaza, mimi nishakwambia haiwezekani.
Na nawaomba uongozi wa Yanga wasiingize timu.
Tarehe 3 mwezi wa 7 aingizi timu. Akiingiza timu, ambaye ataingiza timu, tutakutana mtaani.
Hatutaki ndugu yetu.
Nishasema tarehe 3 mwezi wa 7
Yaani sisi tumemalizana nao.
Nina neno moja tu nataka niliongee, samahani.
hakuna kiongozi wa Yanga kupeleka timu uwanjani.
Haina noma.
Nina neno moja tu naongea. Mimi ni shabiki wa Yanga japokuwa nimevaa form 6 ya rangi hii, sawa eh?
Inakubeba hii.
Nasema hivi, hiyo nchi itatokea mapigano ya michezo kwa sababu waliokuwepo kwenye kuongoza mpira wetu nchi hii sio wana michezo,
Inakubeba.
Wanatunyanyasa mno.
wanatunyanyasa. Kuna vita gani kati ya TFF na Yanga?
Wanatuonea sana.
Kuna vita gani kati ya TFF na Yanga? Mimi ninaomba kitu kimoja, wakae.
Tunaomba serikali iingilie kwa hili jamani, tusaidie.
Leo hii tumeona hapa watu wote wameshuhudia, vijana wamenyimwa penalti mbili wazi kabisa, goli zuri kabisa la wazi kabisa.
Wanaona mpira.
Watanzania wanapenda michezo, Watanzania wanapenda michezo, na nchi ukiangalia vilabu viwili vya Yanga na Simba ndivyo vinabeba watu wengi, mashabiki wengi.
Na Karia kabeba vikombe, sisi hapa hatupendi. Najua atakufanya hapo.
Tunaenda wapi? Au nchi nataka itokee machafuko ya kimichezo?
Mpira tunaupenda sisi.
Huyu mama hata huko aliko aangalie.
Atusikie na sisi huku.
Sometimes na TFF waingiliwe katika katika kazi zao. Umeona? Skalia alishasema, alichosema Manara kwamba back to back Simba anachukua miaka 10. Mimi naamini kama Skalia ataingia kwenye madaraka tena, Yanga itanyanyasika.
Anachukua miaka 10.
Yanga itanyanyasika na kunyanyasika, watu watachoka, wataleta vita ya